Piena di grazia,
Anasema Bikira Maria ulijaa upendo,
tu sei la benedetta fra le donne.
ni mama wa mama wote duniani.
Gesù,
Basi anafanya maombi. Bahati mbaya sana ya maombi mimi siyafahamu vizuri, lakini hata hivyo anafanya maombi ili Mwenyezi Mungu na Bikira Maria amsaidie, yani Yesu Kristo na Bikira Maria.
della nostra morte.
Sasa anasema ni sasa na saa za kufa kwetu. Amin. Ni dada mmoja ambaye anaonekana kwamba ni nan. Nani yani maana yake ni kama sister hivi. Yes, masista tunawafahamu wale wa makanisani. Ilikuwa ni usiku anafanya maombi, nafikiri ni kabla ya kulala, na alijaribu kuangalia huku na kule. Ilikuwa ni usiku sana. Anaonekana kunyata, na kwa nini anafanya hivi? Hebu tuangalie vizuri. Sababu gani zinamfanya anyate? Nahisi alikuwa anataka kutoroka. Ni usiku sana, hakujali chochote, ameshachukua mabegi yake, anakimbia katika hili kanisa. Ina maana alikuwa anaiba funguo, na mwisho wa siku afungue geti aondoke. Sijajua ni kwa nini anafikia maamuzi haya, amechoka kanisa ama? Hebu tuone. Ni usiku sana wenye kutisha. Anahangaika na geti, naona kama vile funguo zinamkataa, lakini sasa wanakuja mapasta wanne ama sijui ni masista hawa, wanakwenda kwa mtindo mmoja, yani sio kwamba mmoja anawahi mbele. Dada kila kikukuruka hapafunguki bwana, na wanazidi kumfikia. Mwisho wa siku amefanikiwa kuchomoka, amejipenyeza tu hivyo hivyo bila kufungua mlango. Lakini sasa wanamnasa mguu, cheki wanavuvunja mguu, wanamrudisha ndani. Da, mbona yuko hapa? Mbona kama vile amefikiwa yuko kwenye jeneza na akapewa kibiriti, ama kibiriti alikuwa nacho mwenyewe mfukoni. Anaomba msaada, anagonga anagonga, inaonekana kama yuko ndani ya jeneza. Alisema aiata, aiota, aiota, aiuta. Hii inaitwa Immaculate. Immaculate. Italian. Hichi kimeandikwa Kitaliano, na hii ilikuwa ni Biblia takatifu, na hizi zilikuwa ni baadhi ya picha ambazo alipiga. Mdada huyo hapa. Kule kuna mtu kazikwa akiwa mzima.
How much longer?
Samahani kidogo, inachukua muda gani?
I've got to take my vows tonight, and I really can't.
Nataka nini nikafanye kiapo? Jamani, msinifanye nichelewe.
Wait.
Samahani kidogo, unatakiwa usubiri.
Extra work now when someone arrives.
It is extra work. Kwamba hii ni kazi ya ziada kidogo.
Italiano?
Nafikiri kwamba
I ask if you're...
anamkagua hii ni mradi kwa sababu inaweza kuwa kwamba ni mgeni katika nchi hii.
It's a lot harder than I thought.
Anasema sije kupata ugumu kama huu katika safari zangu.
So this convent, they bought you the ticket?
Kwa hiyo wanataka nijue tu kwamba hawa ndio wamekununulia ticket, kwamba hao convent ndio wamekununulia ticket.
To be a nun.
Lakini mbona wewe bado ni mdogo sana kwa sister?
Prego. Hai visto quanto è bella?
Hebu mtazame maskini Mungu jinsi alivyo.
Yeah?
Anaenda katika maisha tofauti. Ni kwa nini amefanya maamuzi magumu?
I don't think of it like that.
Sioni kama hayo ni maamuzi magumu.
As a decision.
Maamuzi ni kama maamuzi tu.
Very well.
Basi nikutakie kila la heri. Kamgongea tiketi na kumkaribisha Ita.
Sister Cecilia.
Anasema na imani utakipata unachokitafuta. Ni kwa nini wamemwambia umri wake ni mdogo? Kwani kumjua Mungu panaangaliana na umri? Kumcha Mungu na kumtumikia Mungu hakuhitajiki uwe na umri mkubwa. Oh, Sister Cecilia, samahani sana. Naitwa Dikano Onzo. Mimi nilipaswa nije kukuchukua hapa.
Kuna kondoo wengi sana huku. Ni mashambani, ni mbali, kwa mguu wa kuendeki. Unaweza ukachukua hata wiki mpaka unaona barabara nyingine. Yes, na mwisho wa siku wanaingizwa hapa. Lakini tukiuangalia huu mjumba vizuri, mbona kama ule mjumba ambao kuna binti mmoja alikuwa anatoroka hapa, lakini alikutana na cha mtemakuni. Alivunjwa miguu akazikwa mzima mzima, na ndio huyu mdada mwingine anakuja leo. Na ndio sababu sasa tunapata kusikia yale maneno pale kwa wale watu wa wahamiaji.
Da questa parte, sorella Cecilia.
Njiani huku bwana Sister Cecilia.
Let me show you to your room.
Njoo nikuonyeshe chumba chako. Pindi ambapo sister mmoja alipoamua kusaidia wengine ambao walikuwa na matatizo, na ndipo palianza utawa katika hili eneo hapa. Kwa hiyo pia mwenye matatizo ya kiafya kimwili ni sehemu ya kumjua Mungu hapa, lakini mambo yako ya kidunia unatakiwa kuacha mbali. Oh, huyu mama alikuja. Hivi umenionea babangu?
È in quella stanza laggiù, lo cerchiamo insieme.
Hamna shida, tutamtafuta na utampata.
Just play along with their delusions and let
Anasema huyu mama bwana, kuna vitu vingine huaga navionaga vya ajabu ajabu. Naisha anaona kama vile bado ni mtoto mdogo na anamtafuta babake. Sasa kwa umri kama huu babake atokee wapi? Huku kuna wengine wanafanya sala na nyimbo kama hivi. Mama mmoja akaendelea kumtazama huyu ambaye anaangalia chumba hiki.
I'm sorry.
Oh, samahani.
Feel idea.
Asante sana dada. Asante sana kwa kuwa karibu nami, kwa kuweza kunifanyia yote haya.
Thank you.
that as a compliment.
Thank you. Anasema wala sina maana ya kukusaidia, bali ni wajibu wangu. Lakini unaonekana kwamba wewe ni mwenye upendo sana.
And I promise you, work is hard physically.
Lakini nataka nikwambie kitu katika maisha hapa, yani inabidi ufanye kazi kwa ugumu kweli kweli, yani kazi kwa bidii.
Tonight, to take your vows.
Usiku huu leo usije ukala kiapo, lakini unaweza ukaondoka zako, ukaondoka, Mungu atakusamehe.
You can still. God will forgive you.
He has sufficiently prepared me.
Lakini mbona nimeshajiandaa kuja kula kiapo hapa kumtumikia Bwana. Sasa wewe unavyoniambia niondoke kabla hata kula kiapo, Mungu atanisamehe kile ambacho.
In the chapel.
Basi kwa sababu amemwelekeza hili na akashindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini, basi mdada akamwacha. Haya ni mambo ya pili sasa. Mara kuna dada mmoja anaingia akiwa na fegi. Mambo, na yeye alikuwa anajisaidia wakati ule ambao usijali.
No, it's fine. I'm Gwendolina.
Endelea, mimi naitwa Gwendolina.
We're in the
Anasema chumba changu hakiko mbali sana na hapa.
Outside of Detroit, Michigan.
Mm-hmm.
Sasa akaulizwa ametokea wapi? Anasema mimi nimetokea Michigan. Ametokea Marekani kuja kumtumikia Mungu hapa.
Oh, I didn't want to offend you.
Sikutaka niweze kukwambia chochote, lakini nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa, kwa hiyo usiwaze.
Head cases or run away.
Wewe ni kama nani hapa?
Both.
Anasema yeye ni mtu wa kawaida tu.
Next time, if you want, you can lock the door.
Chochote kile unachokihitaji basi utaniambia, lakini siku nyingine nikiingia nitagonga mlango. Leo ameingia bila kugonga mlango, lakini anamwambia asijali, siku nyingine akija atagonga mlango, wala asiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Basi anajiandaa kwa ajili ya kwenda kula kiapo usiku huu leo.
Sister Cecilia,
Sister Cecilia.
Yeah.
Ndiyo Father Tadej.
Person.
Nimefurahi kukuona.
so blessed to have you here.
Cha kwanza nahisi kama vile ubarikio mkubwa sana tumeupata wewe kufika hapa. Karibu sana Italy.
It's fine, I will try.
Basi hamna tatizo, nitakutafsiria kila jambo ambalo labda utahisi hujaelewa.
In nome del Padre
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
e del
Amin.
Rallegriamoci. Sorella Cecilia,
Sister,
Solela Cecilia, Sister Cecilia,
prometti.
you promise to follow
unaweza kumwahidi Yesu Kristo kwamba utaishi naye daima milele.
by living a life devoted to possessions. You promise to free yourself, human,
Amina. Unaweza kujiahidi wewe mwenyewe kwamba utapokea majukumu makubwa kwa kufanya chochote kile
follow with joy when a vow
mpaka pale siku atakaporudi.
and obedience.
Unatakiwa kula kiapo. Anasema I do. Anakula kiapo.
May God give you the strength to fulfill your vows faithfully and joyfully.
Atakupa nguvu za kula kiapo na kila kitu, kila kitu kitakwenda sawa.
May you world to see.
Basi akala kiapo hicho.
How are you feeling?
Unajisikiaje?
Full.
Anajisikia kushiba.
Yeah, we don't really have anything like this back home.
Anasema hawajawahi kuona vitu kama hivi huko nyumbani. Amekuta kuna vitu vingine kabisa. Hakika huku ndio kama dini ilikuanzia.
Grow up wanting to be a priest. My first career was in sciences.
Anasema sikuzaliwa kwa hivi, lakini nilikuwa ni mwanasayansi mkubwa, lakini mwisho wa siku nikaamua nije kumtumikia Mungu, sababu najua kabisa kwamba Mungu panapaswa kila mtu aelewe kwamba pana Mungu,
2 decades. Better than back when I was in. And he brought me here
na hatimaye amenileta mi hapa.
to be.
Una uwezo wa kufa alafu ukafufuka ndani ya dakika ama lisali moja na nusu, watu wakahangaikia maisha yako ukarudi hospitalini, lakini sio kwa mganga kienyeji wala sio kwa vitu vingine. Hospitalini watapushi moyo wako, watapushi moyo wako.
Are you okay?
Sasa kasikia sikia sauti za ajabu ajabu, anakuja huku, anagundua kwamba kuna mama anafanya maombi hapa. Basi ilibidi amshike na akamuuliza kama yuko sawa, lakini ajabu, mbona kama vile sio mtu.
I'll go get
Hey, Cecilia, samahani mama mchungaji, nimesikia sauti hapa nikaja.
her cry.
Akamwambia hamna shida.
Ci facciamo prendere da
Muda mwingine mtu anaweza ukajihisi kama kuna mtu hapa lakini hamna mtu.
question.
Sometimes ni kwamba unahisi kama vile unaitwa lakini huwezi kuitwa, yaani kwamba hauitwi. Kwa hiyo wala asiwazi, kitu kidogo tu.
Sant'Elena
Santi Helena, huyu ni mama wa Constantine.
me
Yeye ndiye aliyerudi kutoka Jerusalem, na hii ilikuwa ni sehemu yake ya ibada.
ha sofferto sulla croce.
Aliteseka sana na msalaba, aliupambania mno.
After this is
Mara akaanza kuona,
Yes,
yes,
per te, per noi, i peccati.
hiyo ni ya kwako. Ina maana huu ni moja kati ya msumari wa Bwana Yesu. Ni msumari ambaye alipigiliwa Yesu.
Fui in nome del suo amore.
Alisema kwa jina la upendo wake, hii nataka nikupe wewe kama zawadi.
His love.
Yes, anasema mateso ni upendo. Mara alianza kuishi kama wenge. Usijali sister. Mara akajikuta anaenda chini. Maneno yalikuwa ni ajabu ajabu sana. Mara akaenda chini. Anakuja kushtuka yuko hapo.
the name of the Father.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin.
My Father, for I have sinned
Nibariki Baba, niko na dhambi.
since my last confession.
Siku tatu zilizopita nilifanya kitu, nataka nitubu dhambi.
I was careless last night.
Nilikuwa sijajali usiku ule.
I must have drank,
Nilikuwa nimekunywa sana vinywaji, wine, na nilidondoka mbele ya mama mchungaji.
embarrassed myself.
Alikuwa amekunywa sana wine.
I promise to carry myself with grace because I want nothing more than
Anasema atajidhibiti tena siku nyingine, atajijali na hakutokuwa na tatizo lolote. Hatoweza kudondoka kama alivyodondoka na hataweza kunywa sana wine.
I'm sorry.
Samahani kwa kutenda yote hayo. Atakumuitikia hajamuitikia. Amekunywa pombe nyingi na ndio maana alidondoka pale. Wine naye pia ina kilevi kidogo. Sasa alikunywa nyingi mpaka ikawa kama kalewa. Sasa akajaribu kuangalia vizuri. Mbona sielewi? Mbona kama father anaondoka kwa mbali mpaka kapotea, haonekani. Ina maana alikuwa anazungumza mwenyewe, alichokuwa anakiona hapa ni sahihi. Mara ghafla binivu, mbona alichofanya? Anawaona wamama wachungaji hawana hata sura, mara wanataka kulipasua tumbo lake. Anakuja kushtuka yuko kitandani. Ina maana alivyodondoka pale, huku ndipo alipokuja kuamkia, lakini yale yote ambayo alikuwa ameona mpaka kwenda kuungama Zile zilikuwa ni njozi, lakini alipodondoka baadaye kajikuta ameamka akiwa hapa tena. Ndoto ndiyo imemuamsha. Ni ndoto ya kutisha sana. Leo anahisi kama kuna mtu wa ajabu yuko upande wa katika kufua nguo kule. Ghafla binivu kuna mdudu kaja kagonga kioo, mara anaitwa huko, hebu njoo kwanza. Anamwangalia yule kunguru aliyepiga hapo kioo, vipi? Mzima? Ndio huyo anakufa, lakini ameitwa huku kwanza. Lakini yule mtu ambaye alikuwa anapita katika ile mashuka ni aje ni aje? Mbona kama vile haeleweki? Basi kule anapoitwa ilibidi aende ajue anaitiwa nini.
Vostra Eminenza?
Siedite.
Akauliza kama kuna tatizo lolote, akaambiwa shida hakuna.
Ripetimi i tuoi voti.
Could you please tell Cardinal Merola your vows?
Rudia tena kile kiapo chako.
Your vows.
Kiapo. Lakini si nimekula kiapo tena viapo vitatu pindi nilipokuja tu hapa.
Obedience, poverty, and chastity.
Obedience, poverty na chaste.
Tenuto i tuoi voti?
He's asking if you have.
I understand.
Sasa bado sijaelewa ni kwa nini nirudie tena hivyo viapo.
Been obedient, Your Eminence.
Hai mantenuto il tuo voto di povertà?
Yes, I own nothing.
Anasema kwani vile ambavyo viapo ulivyovifanya vilienda sawa? Ulikuwa sahihi?
Are you asking me this?
Bado sijaelewa anachokisema.
You what, Cecilia?
Anasema ujibu kile ambacho unaulizwa. Hujafanya maovu yote huko ulipotoka.
Your Eminence.
Prima
Anasema of course ni kwamba mimi ni msafi.
congiunta carnalmente con un uomo?
Hajawahi kufanya dhambi huyu binti.
Congress with.
Baada ya kufika hapa ulishawahi kukutana mwanaume?
Congress with...
Kukutana mwanaume kivipi?
No, no.
Hapana, mimi sijawahi kutembea na mwanaume.
Porti con un uomo?
Have you ever had congress with a man?
Nakuuliza, hujawahi kutembea na mwanaume?
Or a woman, no.
We want to know the truth.
Hapana, siwezi kuvunja kiapo changu.
I'm not lying.
Unatakiwa kusema ukweli, mimi siwezi kudanganya.
What is going on?
Kwani kuna nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Mdada hajawahi kutembea na mwanaume. Basi na ndipo mashine maalum zinachukuliwa ili aende akaangaliwe kama ni kweli yeye atakuwa hana mimba huyu.
Torgallo la
Unasema hujawahi kufanya mapenzi.
Why are you asking me this?
Sasa kwa nini mnaniuliza hivi na kati nimeshasema? Panaonekana pana uhai, ana mimba. Sasa kama hajawahi kufanya mapenzi na ana mimba, ina maana huyu ni Bikira Maria. Pindi tu alivyoingia kanisani hapa ama katika nyumba hii ya mapasta hawa masista, Mungu amemtokea nini? Akamjalia mimba. Labda ndo anamaanisha hivyo. Anasema una mtoto, una mimba.
Questo bambino è stato concepito senza peccato.
Anasema huyu mtoto atakuwa ametenda dhambi, huyu mimba hawezi kupata hivi hivi, ama ni Mungu amemjalia mimba.
Miracolo.
Anasema hii ni miujiza. Hii ni miujiza. Anakuamini, anakuamini ni kweli hujafanya mapenzi na hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, umejawa na mimba kama Bikira Maria. Ni kweli akicheki pale ana kichanga. Sasa wanampamba, wanamtengeneza, lakini chozi linamtoka kwa sababu hakutaka haya yote yatokee. Yaani wanamgeuza yeye ni Bikira Maria na kati si Bikira Maria. Mimba hiyo kaipatia wapi? Binti wa watu alikuwa ni mtakatifu huyu. Hajawahi kushika mimba, hajawahi kuwa na mwanamume. Sasa leo anaambiwa ni mjamzito, na anaambiwa hizi ni miujiza, hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana ni hivyo, binti anaendelea kusumbuka na mimba, na kila anayemuona yuko na furaha kweli kweli, kwa sababu amebeba Yesu Kristo, na wanamheshimia, hawezi kukaa bila yeye kukaa. Cheki vyakula anavyoletewa ni tofauti na wenzie.
Anasema tunakupatia hiko kwa sababu ya kumtunza mtoto vizuri.
Mary.
Wameanza kukuita wewe ni Mary, Maria. Na siku zinapoendelea kwenda, basi ujauzito ulizidi kuwa mkubwa. Wana tumbo hilo. Tuba mwe. Woo! Sasa alivyokaa pale kwenye maji anahisi kukandamizwa na nani? Katokea huyu mdada, sijui katokea wapi. Hey, hatari. Hey, hebu mzuieni huyo, mzuieni. Da. Yaani huyo alikuwa anataka kumfanya kitu mbaya, alikuwa anataka kumuua. Hata eleweki huyu mtoto wa kike imekuwa kama ni mwenda wazimu, alikuwa anataka kumuua mwenzie hapa. Basi ilibidi waende wakampime mtoto kama yuko salama.
Heartbeat is stable.
Alisema moyo wake bado unaendelea kugonga vizuri, hakuna damu yote kuvuja ndani yake.
We'll run some blood tests to check for distress.
Basi inabidi tu achukue damu waendelee kuangalia vizuri, lakini kila kitu kinaonekana kiko sawa, kila kitu kimeappear ama kutokea sawa.
But here,
Lakini binti anasema mimi siko sawa, japo kwenye mnasema niko sawa, lakini I'm not sawa, I'm not okay.
Why would she say that?
Lakini yule mtoto wa kike mbona alikuwa anasema maneno ya hovyo pale, mbona sijamuelewa?
Isabel has been losing for a while now.
Isabella akili zake haziko sawa, anapambana na maradhi yake ya kichwa, maradhi yake ya uchizi, ni kama mwenda wazimu.
You and me thing what
She tried to...
Ana wivu, lakini alikuwa anataka kuniua.
You're right.
Ni kweli uko sahihi,
Sure this never happens again.
na hili jambo haliwezi kutokea tena. Da,
Che Dio ti benedica.
ubarikiwe. You are monster. Kanitaje? Ajui kwamba kaambiwa abarikiwe, yeye ni monster. Shetani. Cheki wale wamama wenye ngozi nyekundu kabisa, anawaona wako kule juu. Mbona kama kuna mazombi hapa? Haelewi. Kuna mtu mmoja anajitupa aisi, asijakaa ni yule Isabella. Sasa ilibidi aende akaone ni mdada gani huyu alijitupa kutoka juu ya gorofa. Amejitupa ama ametupwa? Sasa ngoja kwanza akatazame ni nani. Anaonekana ni yule dada aliyetaka kumzamisha, ni yule Isabella. Oh!
Cecilia, you need to stand up for yourself.
Cecilia, unataka usimame, ujikaze.
I don't.
Anasema mimi siamini hapa.
I don't think we can just leave.
Anasema sidhani kama hii ni sehemu tunaweza tukaishi, lakini uko na miezi 5 sasa.
You haven't even been. We can take care of this.
Tafadhali tunaweza tukakuangalia, wala usijali. Ana miezi 5 ya ujauzito, lakini mdada anasema hapaamini hata chembe.
Is something the matter?
Kwani kuna tatizo? Usinishike.
Fuck this.
Kuda deki. Katukana kabisa.
Come fate a stare tutti lì a far finta di niente? Eh?
Kwani hamjui kitakachotokea nini?
Siamo come?
Cecilia ana ujauzito ama ana ujauzito?
Cosa sta succedendo?
Isabella kajua yeye mwenyewe.
Io lo so quando uno
Tulia, anasema usiniguse, niache kama nilivyo.
di voi, ognuno di voi dice un sacco di cazzate.
Anasema wote mmejaa ujinga tu hapa, washenzi wakubwa nyewe. Najua nini mnachokifanya. Niachie, acha mimi niseme ukweli. Alishikwa na hofu japokuwa kujua kinachozungumzwa nini, kwa sababu yule mdada akazungumza Kitaliano. Hajajua alikuwa anamaanisha nini.
Sasa sehemu alipokuwa amelala ama kujipumzisha akiwa na mawazo mengi, kuna picha ukutani ilidondoka, lakini kuna maneno anayaona na hakujua anamaanisha nini, kwa sababu hiko ni Kitaliano. Yeye anajua kuongea Kiingereza, lakini akajaribu kuangalia kama yalikuwa ni maneno. For Satan himself often an angel of light. Ndipo akatambua Gwen kwamba huenda amewekewa shetani katika moyo wake. Anamwita Gwen, ni yule mdada ambaye alikuwa amewachamba kweli kweli wale wachungaji, amewachamba haswa.
Ma che cazzo volete? Lasciami! No! No! Ma che cazzo volete?
Na sauti hizi huenda ni za kweli za sasa na sio zile sauti ambazo alikuwa anazisikia mwanzo. Anapiga kelele lakini anaonyeshwa kitu mbaya. Nakuomba jamani, nakuomba. Kuna chumba cha mateso kwa sababu domo lake limezoea kuzungumza, wanamkata mdomo. Alichokiona kuamini macho yake, narudi nyuma nyuma asije akapiga kelele, lakini akanaswa. Nyamaza, kimya, usipige kelele, kimya, kimya. Inaweza kuwa huyu kamwonea huruma. Ni yule mdada ambaye mwanzo, ama ni mama ambaye alisema umenionea babangu, umebarikiwa. Wanaulizana huko kuna nini tena kimetokea? Kuna nini? Ni yule mtoto wa kike anapiga mayowe. Mimba sijui imekuwaje.
Non è possibile, oggi è sabato.
Wanahangaika, wanamsaidiaje sasa?
Dobbiamo portarlo all'ospedale.
Mambo imekuwa si mambo hapa.
Va bene, chiamo un'ambulanza.
Please, something's wrong.
Jamani, kuna tatizo?
I don't want to die.
I don't know. Sitaki nife mimi, I don't want die. I don't want die. Sitaki nife. Basi ilibidi wamchukue haraka, wanampeleka hospitalini. Lakini mimi nahisi labda sio janja za huyu mtoto wa kike kweli. Kwa kile alichokiona, aliona kwamba kuondoka hivi hivi katika mjengo wenye kuta ndefu kama hizi sio rahisi kupata yani sio rahisi kupata nafasi hiyo. Sasa nadhani amefanya janja yake ili apelekwe mjini hospitali ya ziada kubwa kuliko ya hapa, ili afanikiwe kukimbia. Naona hii midamu kaitengeneza yeye mwenyewe tu.
Madre Santissima, nel nome di tuo figlio Gesù, proteggi. Madre Santissima.
Basi mama kaenda kwenye damu pale, anaanza kulia, jamani, mtoto alikuwa tumboni asipotee, kwa sababu ndiye mkombozi wao. Cheki mama anavyozilalia hizi damu, hakujali zimetoka kwenye sehemu za mwanamke mwenzie, kwa hisia sana yani. Lakini anakuja gundua sasa, anakuja gundua mwanamke kafanya ujanja. Alichinja kuku, kachinja kuku, zile ni damu za kuku. Wow. Alikuwa anataka atoroke tu huyu. Sasa simu inapigwa.
Sì.
Ndio. Sasa akaona hapa lazima atakuwa anaambiwa huyu. Anacheki. Hako mbali sana na kule. Hapa ni kutoroka tu hapa. Zuzu, unafanya nini jamani, unafanya nini tena, unafanya nini? Twendeni.
Amtazama akasema mwanamke kumbe ni mshenzi eh? Yaani kanichinjia kwio huyu alafu anajifanya damu zake. Mbavu za nusu. Shenzi kabisa. Mwani wewe unamchinja kwio. Sasa mdada akaja akashtuka kwamba huyu kumbe kanielewa. Kashanigundua. Akachimba. Wanaume ni wanaume tu, walikaza na hatimaye wamemnasa na wanamrudisha kinguvu kweli kweli. Atake astake ni lazima atarudi.
Clean yourself.
Sasa anamwambia isafishe mwenyewe.
Adesso ti vergogni, eh? Adesso.
Eti unaona aibu. Unaona aibu ya nini sasa?
Quando ti sei infilato un animale morto dentro. Eh?
Yaani wewe unakuja kuchinja kwio hapa, unakuja kutudanganya danganya hapa. Alafu unajifanya eti una aibu. Una aibu gani? Kula diki zako wewe. Mwana Isaya una hata haya.
I forgive you.
Sana izaliwa ni Yesu. Sasa mtoto wa kike analeta mambo yake ajabu ajabu. Mwana mpachika.
What are you doing?
Sasa unafanya nini? Unafanya nini sasa?
Stop, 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 please.
Jamani acha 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 tafadhali hebu acha.
Never stray again.
Ngoja tukupige.
No.
Dariki zako tunakupiga msumari wa moto na huwezi kufanya ujinga wako tena.
Are the meek,
No, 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 please no.
they shall inherit the earth.
No, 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 please no. No, no, no.
Anaomba tafadhali wamtoe huku, lakini wameshamfungia, hakuna kutoka. Wanaendelea kusubiria siku mtoto atakapoweza zaliwa, na wanamfunga kamba huku na kule, lakini anaendelea kuwachapa kula deki zao. Leo anapata nafasi ya kutoroka, taki endelee kubaki hapa. Kuna deki huyu anayemtazama leo anachezea kichapo mama mchungaji huyu.
God damn it.
Maombi huku yanaendelea, hawajui chochote kinachotokea, wanaendelea kunyongwa, wanaendelea na shughuli za kawaida na kumwombea mtoto yule, lakini wasichokijua wanaendelea kupunguzwa.
Oh my God. Cecilia, what have you done?
Mambo ni mazito, mambo ni moto. Anaamua kuchomoka sasa, anatoroka. Patamu hapo sasa, akaona asitoroke vivi, atie moto kwanza hii maabara yote yenye kuendesha uchafu, kwa sababu iko siku kama yeye akitoroka ama akifa, kuna mwingine ataingia kwenye mtego kama yeye, atafanyiwa dhambi kubwa. Mwenye maabara anakuja, dada ana kibiriti, Ana kibiriti anataka kutia moto.
Cecilia, this solve anything.
Cecilia, Yaani sio kwamba utatatua jambo hili.
If you die, we'll find another.
Utakufa wewe, tunatafuta mwingine.
You can end this.
Tunaweza tukalimaliza hili sasa.
To do is deliver our Savior.
Yaani wewe tu kutuzalia huyo binti ama mtoto wa kiume anajisikia vibaya. Oh. Anawahi kibiriti hiki. Chapa huyu jamaa. Huyu ni mwanamke mwingine labda alitoroka ama ni yule aliyekatwa mdomo. Atakuwa ni yeye. Maskini ya Mungu. Hawa jamani wabaya. Wanatembea na ndoto ya kumrudisha Yesu duniani. Huwezi amini, anaona nje, lakini kuna mtu kamzia, kuna kwenda huko. Ni yule jamaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, uondoke hapa.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Unataka unikimbie wenzako wote? Wenzako wote hawakuwahi kufikia hivi ambavyo umefikia. Sasa huyu mtoto lazima nimtoe akiwa mzima, afu wewe nikuue. Anataka kufanya upasuaji amtoe mtoto wake akiwa mzima.
Holy Mary.
Yeah, naambia sasa Bikira Maria utanisamee.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour.
Anafanikiwa kuweza kuchomoka. Amefanikiwa kuweza kumaliza. Unajua hii picha bwana imenitia simanzi hata kuongea muda mwingine hata siongei. Amefanikiwa kuchomoka kwa siri mpaka huko nje, lakini bado yuko na ujauzito wake.
Na alichokiona hakuweza kuamini macho yake. Ni kiumbe wa ajabu sana. Ni mtoto wake, lakini akaona ngoja tu amuue. Cheki kwanza anavyokatakata mautumbo nini. Hivi ndivyo ambavyo alivyoweza fanya. Maliza kabisa. Chinjiri ya mbali. Dadeki.